Bati asali yake inakuwa nyepesi, lakini mzinga wa udongo asali yake inakuwa ni nzito, na hata mtu kama kaungua akitumia tiba hii ya mzinga unaotoka humo anayekupona. Kwa hiyo kwamba mzinga huu unaingiza nyuki kwa haraka, ni tofauti na mizinga ile ya mabati na ya mbao, kwa sababu tumeona kwamba miti yetu inaisha na pia mvua zinakata kwa ajili ya kuharibu miti. Tukaona hey, tubadilishe nini haya mazingira, tukaona tuanzishe mizinga ya udongo. Na kwanza tulipoanzisha hii mizinga ya udongo, tunashukuru wateja tunao, na pia miti sasa hivi haikatwi, na ndio maana sasa hivi mvua zinaendelea kunyesha huku kwetu, sababu mvua zilikuwa zimekata sana sababu ukataji wa miti holela.
Oda kubwa.
Tukipewa oda kubwa tunatengeneza, sababu huu mzinga kwa siku tunatengeneza mizinga 50. Sema kinachoacha mpaka miezi mingi, sehemu ya kuwekea ndio inatusumbua.
Na kusafirisha inaweza ikaenda umbali mrefu labda mpaka Arusha.
Hii hata ukitaka upeleke Songea wapi unapeleka.
Teknoloji, labda niulize, samahani, mmeitoa wapi? Ni asilia hapa au kuna mtaalamu akaja au mmebuni wenyewe?
Tumebuni. Tumebuni.
Mmebuni, hongereni.
Hizo zimefadhiliwa na zimewezeshwa na FORVAC ni pamoja na shughuli za ufugaji wa nyuki. Kuna vikundi vitano vya useremala ambavyo viko kwenye kijiji hiki ambavyo vimefadhiliwa na FORVAC na wanaendelea vizuri sana. Aidha, niseme tu kwa kifupi pia kwamba halmashauri yetu ya wilaya ya Handeni pia imevisaidia vikundi hivi kwa kuvipatia mikopo ili waweze kuongeza pia mashine na vifaa vingine ambavyo wanavihitaji na malighafi ili waweze kuzalisha zaidi na kuongeza mitaji yao na kupata kipato.
Na kwa niaba ya wenzetu kutoka ubalozi wa Finland. Je, ikitokea huu uwezeshwaji ukaisha, shughuli zitaweza kwenda mbele? Lakini kitu ambacho nimejifunza hapa na salamu zetu kwa mkurugenzi mwenyewe akifika, lakini pia na mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwamba kumbe mmeweza kuwezesha na mikopo ili shughuli ziweze kuendelea. Sasa ni kitu ambacho maeneo mengine hakipo. Kwa hiyo wameweza kupata mikopo pamoja na ufadhili mkubwa huu ambao wenzetu kutoka Finland wamewezesha, lakini ili shughuli ziendelee, wananchi wameweza kupewa mikopo kupitia vikundi mbalimbali na uzalishaji unaendelea. Sasa hili ni jambo la heri na ni jambo ambalo kimsingi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwanza nishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa muunganiko wa ushirikiano na serikali yetu ya Finland kwa kuweza kuwapatia vijana wetu vifaa na kuwajengea mabanda kwa ajili ya kukuza kazi zao. Kabla ya hapo vijana hao walikuwa wanafanya kazi kwenye miembe kiasi kwamba hawakuwa wengi, na wakuta ni wawili au watatu ndio wanafanya hizo shughuli. Lakini baada ya FORVAC kuja kuwaunganisha, wakaunda vikundi ambao vina watu sita sita kila kikundi. Kwa hiyo tukaletea hizo mashine, wakapewa na elimu, wakajenga mabanda. Baada ya hapo shughuli zilianza. Ila mpaka sasa wako zaidi ya sita katika hayo mabanda, kwa sababu watu wengi sasa wanajiwezesha na wengine wanajifunza ufundi kupitia kwenye hayo mabanda.
Lakini mpaka sasa hivi tumeshukuru baada ya wafadhili hawa kutusaidia hii hali kidogo, tumeshukuru tukawezeshwa kutengeneza karakana kama hizi, mabanda haya, na pia tukashukuru wakatuwezesha mashine kama hizi hapa.
Baada ya kuwezeshwa, si ndio? Baada ya kuwezeshwa na wafadhili, wamejiongeza kutokana na mapato yao na faida, wamenunua mashine nyingine. Jambo
Endelea.
Kweli tunawapa pongezi kubwa sana mama pamoja na timu yake ambayo ameikaribisha ndani kuingia ndani ya Tanzania. Kama ingekuwa sio yeye kuwapa go ahead kwamba jamani karibuni sana Tanzania, tusingeyaona haya mambo ya kusukuma mbao na mashine, umeme unawaka na kazi inaendelea.
Huu mkuu wangu wa wilaya ya Handeni, tulikuwa hatuna elimu, sasa hivi tumepata nini? Elimu ya kukata miti na kupanda miti na kutunza misitu.
Tumeona shughuli zinazofanyika, tumepata taarifa, tunashukuru sana. Lakini naomba tu kilicholetwa basi kitunzwe, maanake utaratibu unaokwenda kuna kitu kinaitwa sustainability. Kwamba unatokea kwa mfano wanasema ukibebwa basi ufanyaje?